Watu wangu wa Nairobi, leo nimekuwa Kibera na Kibera imekuwa fiti. Nikiingia Lang'ata Undugu Grounds, Jalang'o umenipangia vijana wanivurugie gari. Nataka nikuambie kitu moja, kama tuko broad based ya ODM na UDA, mambo ya kama unaleta vurugu utavurugana Jalang'o. Na mimi nakuambia kitu moja, kama unataka, unajua wewe unasema Lang'ata, unasema Lang'ata una control Eastlands hautakanyaga. Na mimi nakwambia hivi, ukivunja tunavunja, ukitoa bunduki tutatoa bunduki. Tupige siasa ya amani kama broad based. Na kama unataka vita, mimi niko ready kwa vita. Kama ni bunduki tutatoa bunduki, kama ni vita tutatoa vita. Na mimi nakuahidia leo Jalang'o, mimi napiga siasa ya amani. Mimi ni mtu wa UDA na wewe ni wa ODM. Piga siasa ya amani. Gari imevunjika, unaona? Hii ni gari imevunja hii. Unaona hii? Hii ni gari umevunja. Na Jalang'o nakuahidia kitu moja Jalang'o. Ijaluo te jaluo. Kidwa lweny, ambe an gi mende na. Wabro nyamore town kama iyie.
Ya huyo tu ni mwaniaji wa useneta Nairobi ambaye anajulikana sana kama Bolo, ambaye yuko katika chama cha UDA, ambaye pia ameweza tu kuweza kumwaccuse Jalang'o na pia kuweza kutoa warning kubwa baada tu ya yeye kuweza kutumiwa goons hapo jana katika mkutano ambao pia uliweza kufanyika kule Lang'ata. Ukumbuke Bolo ni mmoja wa watu ambao pia wamekuwa wakionyesha support kubwa sana kwa Rais William Ruto, kwa sababu Rais William Ruto kwa sasa hivi ana support Jalang'o kwa useneta, lakini Bolo yuko katika chama cha UDA ambaye pia anataka kuweza kujaribu kuweza kubishana na Jalang'o, na hapo jana hakuweza kupatiwa nafasi ya kuweza kuongea, lakini pia yeye alikuwa ameweza kufika kule Lang'ata ili kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kutoa speech ya kwake katika mkutano ambao pia William Ruto alikuwa anafanya kule Lang'ata, kitu ambacho pia hakuweza kufanyikiwa kutoa speech kabisa. Aliweza kuwa attacked na baadhi tu ya supporters wa Jalang'o na kuweza kuvunja gari yake. Bolo ambaye pia amekuwa critic mkubwa sana wa Jalang'o kule Lang'ata, akisema tu ya kwamba kuna kazi ambayo ameendeleza na hafai kuwa seneta wa Nairobi, kwa sababu sasa hivi kiti cha seneta cha Nairobi kinavutia wagombeaji kama Edwin Sifuna, Jalang'o pamoja na Bolo wa UDA, lakini tayari Rais William Ruto ameweza kuonyesha kwamba anamsupport Jalang'o licha tu ya Bolo kuweza kuwa katika chama cha UDA na kuweza kusema tu ya kwamba yuko tayari kuweza kuface off Edwin Sifuna pamoja na Jalang'o, lakini hajaweza kupatiwa hiyo nafasi kabisa. Na hapo jana tu aliweza kuwa attacked, kitu ambacho pia Jalang'o mwenyewe tu ameweza ku come out clear na kuweza kuenda katika page ya kwake kuweza comment akisema tu ya kwamba yeye hakuwa anajua kwamba Bolo yuko area, kwamba ama ameweza kuwa attacked na vijana ambao pia waliweza kuwa pale, akisema tu ya kwamba yeye mwenyewe hakuweza kuhusika kabisa kwa sababu tayari yeye alikuwa na rais pale na hakujua kitu ambacho pia kiliweza kuendelea, licha tu ya Bolo kuweza kumwaccuse, kuweza kupanga vijana, kuweza kumwataka, akisema tu ya kwamba this time round hataweka Jalang'o kabisa. Kama tu ni stories za goons, basi pia yeye yuko ready, kulingana tu na hiyo video ambayo pia ameweza kuitoa hapo, akisema tu ya kwamba yeye yuko ready kuweza kuenda independent hata kama wataweza kutoa tiketi tu kwa Jalang'o aweze ku face off Sifuna, kwa sababu Sifuna ni mtu ambaye pia sasa hivi yuko Linda Mwananchi na watu wengi tu zaidi hawajui kama ataweza kusimama seneta wa Nairobi. Bado hajaweza kutangaza kabisa, kwa sababu kuna hiyo push ya kwamba Edwin Sifuna aweze kusimama urais, lakini yeye mwenyewe bado hajaweza kuweka stand yake kamili, licha ya kuweza kuendelea kufanya mikutano around the country. Lakini Jalang'o ni mmoja wa watu ambao pia wameweza kutangaza kuweza kuvutiwa na kiti cha useneta ama kuweza kuchukua nafasi ya Edwin Sifuna, na ni issue ambao pia watu wengi tu zaidi wameweza kumcriticize Jalang'o wakisema tu ya kwamba yeye hawakuwa na expect labda anaweza kutuma goons waweze kuattack opponent wa kwake. Katika Udaku 254 na kupatia story ambazo zina trend mitandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.